Naam, turejee sasa katika kaunti ya Nairobi ambapo kama tulivyokuahidi hapo awali kutakuwa na matukio ya kisiasa kadha wa kadha, na sasa tunaelekea katika ukumbi wa Bomas ambapo yuko Stephen Letoo katika mkutano wa viongozi wa chama cha ODM ambao unatarajiwa kumuidhinisha Raila Odinga kuwania kiti cha urais kupitia tiketi ya chama hicho na vile vile kabisa kutafuta miungano na vyama vingine vya kisiasa katika uchaguzi wa baadaye mwaka huu. Stephen Letoo, hali ikoje katika ukumbi huo wa Bomas? Ni viongozi wepi ambao tayari umefika na nini ni haswa tunatarajia?
Naam, ni kweli kwamba hapa katika ukumbi wa Bomas chama cha ODM kimefika hapa kikiwa ni kukutana katika mkutano wa baraza la usimamizi wa chama cha ODM kujiandaa kwa minajili ya mkutano wa kesho wa wajumbe utakaofanyika katika uga wa Kasarani, ambapo viongozi ama wajumbe wa chama wanatarajiwa kumuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kuwa ndiye atakayepeperusha bendera ya kutafuta urais katika ama kupitia chama cha ODM.
Asante sana DJ. Niombe nitambue uwepo wa watu wawili muhimu sana kutoka kanda ya kaskazini ya nchi, Mheshimiwa Ahmed Abdullahi, First Governor wa Wajir, tena chama cha ODM. Naomba usimame uonekane, tumpigie makofi tafadhali. Na vile vile Honorable Hassan Nur Hassan, former PC kutoka Mandera.
Na hii leo hapa katika ukumbi wa Bomas ni baraza la usimamizi wa chama ambayo inakutana ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yaliafikiwa hapo jana katika jumba la Chungwa yanaidhinishwa katika baraza hili la usimamizi wa chama cha ODM ili mapendekezo ama yale ambayo yatakuwa yamekubalika hapa katika baraza la usimamizi wa chama basi yatafikishwa mbele ya wajumbe wa chama cha ODM katika uwanja wa Kasarani.
Tumpigie makofi, ishara kwamba chama kiko imara katika kila sehemu. Niombe kutambua uwepo wa women rep wa Mandera County, Dr. Christine Ombaka almaarufu JJK. Vile vile nasikia mama msalaba. Karibu sana. Sasa msalaba pia officially imekuja siku ya leo
Kwa hivyo hapa tu ndani ilivyo ni unavyotizama ni mapambo ya rangi ya chungwa ishara kwamba chama cha ODM kinazidi kujiimarisha ili kujiandaa kabisa kwa minajili ya kukuwa na ama mkutano ya usimamizi wa chama hicho.
ambayo ni ya chungwa. Na Nabina Bwera, tunatafutwa kwa dharura, naomba uje uonane hapa karibu tafadhali. Nabina Bwera, uje hapa.
Na waliofika hapa ni wajumbe ama wasimamizi wa chama katika sehemu mbalimbali, katika maeneo bunge mbalimbali, pamoja na viongozi ambao wamechaguliwa.
Vile vile niombe timu ya ODM ya Garissa, tupate kusimama tafadhali, wakiongozwa na majority leader na chairman.
Mmoja wapo wakiwa magavana, manaibu gavana, maspika wa mabunge mbalimbali za kaunti na vile vile wenyekiti wa vyama ama wenyekiti wa chama cha ODM kutoka kaunti zote 47.
Simameni timu ya ODM ya Garissa County. Hii ni ODM Garissa County. Wapi Geoffrey? Ni ishara kwamba hata kiti ya Garissa Town inarudi kwa ODM. Ni kweli? Garissa Town inarudi kwa ODM. Garissa County inarudi kwa ODM.
Kwa jumla hapa kutakuwa na wasimamizi wa chama takriban 600 ambao wanatarajiwa kufika, na hapa mbele ndiko atakapokuwa kinara wa chama ambaye ni Raila Odinga, mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi watakuwa wakiketi hapa, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna naye ana kiti chake pale, na vile vile naibu vinara wa chama cha ODM ambaye ni gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya pamoja na mwenzake wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho pia nao wana nafasi yao pale katika sehemu hiyo ambayo viongozi wa chama ndio watakao kuwa wakiketi pale.
ODM. ODM. Asanteni sana timu ya Garissa County kwa kazi kubwa mnaifanya. Nitaomba kwamba tuketi kwa kiti kama ilivyoandikwa, na tutakuwa huenda kukawa na mgeni kutoka nchi jirani. Unajua kwamba kinara wetu wa tuko na marafiki, kwa hivyo huenda kukawa na mgeni kutoka nchi jirani.
Na pia unapotizama katika upande ule mwingine ni kwamba wajumbe ama wale ambao wameidhinishwa kuhudhuria mkutano huu wa usimamizi wa chama cha ODM kutoka sehemu mbalimbali, nao wamehakikisha kwamba wamechukua nafasi zao ili kuhakikisha kwamba
Kwa shughuli yetu suluhisho ya kwa hivyo huenda kukawa na mgeni Tunakaribisha wageni, tunakaribisha wageni.
wamesikiza ni yepi ambayo kinara wa chama atawaelezea na ni vipi ama ni maneno yepi ambayo baraza kuu la chama litaweza kupitisha hapo kesho.
Asante sana. Vizuri kuwa katika chama cha ODM mara kutoka nje
Kwa hivyo ni maandalizi tu ambayo yanaendelea, na wakati wowote kinara wa chungwa atakapoingia basi ndiko mkutano huu utaanza rasmi, na mkutano huu ni ule ambao utahakikisha kwamba wanalete ni yepi ambayo kinara wa ODM atawaelezea wasimamizi wa chama katika mkutano wa leo na kujiandaa kwa mkutano wa kesho hapo katika uwanja wa Kasarani. Wabunge kadhaa wamefika, mbunge wa Awendo yuko hapa, wabunge kadhaa wamefika, namuona mbunge wa Nyando pia amefika. Wameweza kujiandaa kwa mkutano wa leo ili tu kuhakikisha kwamba maswala ambayo yataweza kupitishwa hapa yatafikishwa katika baraza ama mkutano wa wajumbe. Kwa hivyo hayo tu ndio Yanazidi kuendelea hapa, bado hatujaona ama viongozi wa chama, manake tunaarifiwa kwamba bado viongozi hao wanafanya mkutano wa faragha kabla ya kuja katika mkutano huu wa usimamizi ama baraza la usimamizi wa chama cha ODM. Rashid, mengi yanatarajiwa, manake hapo jana katika ukumbi huu wa Bomas tumekuwa na mkutano wa wajumbe wa chama cha PNU na vile vile kulikuwa na UDP ambako kinara wa ODM Raila Odinga alihudhuria hapo jana katika kile wamekitaja kama kukutana na vyama mbalimbali ili kuweza kuunda muungano wa Azimio la Umoja ambao watautumia katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Lakini la mno zaidi ni mkutano wa hapo kesho katika ukumbi wa Kasarani ambako kinara wa ODM Raila Odinga amesema kwamba vyama mbalimbali vitaungana hapo kesho katika mkutano huu wa Kasarani ambayo itakuwa ndio uzazi wa Azimio la Umoja, na ndipo treni ya Azimio ama treni ya kampeni za kumchagua rais atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta utafanyika, na kisha baadaye mkutano katika uwanja wa Kamukunji siku ya Jumapili, viongozi kutoka vyama ambavyo vitaingia katika mkataba hapo kesho, basi watafanya mkutano wao wa kwanza katika uwanja wa Kamukunji katika kaunti ya Nairobi. Na hiyo ndio ama hayo ndio tunayo kwa sasa. Punde tu tutakapo mkutano huu utakapoanza, basi tutajua yepi yameweza kuidhinishwa ama ni yepi yamependekezwa na chama kabla ya mkutano utakaofanyika hapo kesho katika ukumbi wa Kasarani. Kunradhi, Rashid.
Naam, shukran sana Stephen Letoo kutoka Bomas ambapo anaendelea kuangazia tu suala hilo la mkutano wa usimamizi wa chama cha